NBC wadhamini wakuu wa ligi kuu soka Tanzania bara. Sasa wanakuja na kampeni ambapo ukifanya miamala kwenye ATM za NBC ambazo ziko Dar es Salaam na Pwani utapata nafasi ya kujishindia zawadi za NBC Premier League kama vile jezi, mpira, kofia na zawadi nyingine. Hii ni kwa watumiaji wa Visa Card, Mastercard pamoja na Union Pay. Sasa tutafahamu zaidi kwa kina kwa sababu tunao hapa, wamekuja hapa studioni, wazee wa fedha hawa, wazee wa mpunga, wazee wa mzigo wamekuja hapa, watatufafanulia kwa kina zaidi kuhusiana na fursa hii ambayo imekuja. Tunaye hapa Irene Peter ambaye ni meneja huduma za jamii kutoka NBC. Karibu sana Irene.
Asante.
Naam, tunaye pia Ambindwile Kabuka, mtaalamu na msimamizi wa huduma za ATM. Karibu sana kaka.
Asante sana.
Jina lako sijakosea kweli?
Hujakosea.
Manake gumu kidogo lakini
Ambindwile.
Eh.
safi. Karibuni sana, mnapendeza bwana.
Asante.
Mimi nikiwaona tu hivi naona pesa tu. Hem, tuambieni kuhusu kampeni hii ambayo mmekuja nayo, mkeka na ushindi, mkeka wa ushindi na ATM za NBC. Karibuni sana. Nani anaanza? Tuanze na Irene.
Asante.
Naam.
Okay, tunashukuru kwanza kupata nafasi hii ya kutembelea studio za Azam TV, lakini pia kuongelea hii kampeni yetu ambayo tumeianzisha kwa ajili ya wateja wetu na wale ambao sio wateja wetu.
Naam.
Kampeni yetu inaitwa Mkeka wa Ushindi na ATM za NBC. Ni mahususi kabisa kwa wateja wote wa NBC walio na account NBC na pia wale ambao hawana account NBC, lakini pia kwa wateja wengine wote ambao wanatumia ATM za NBC. Namaanisha kwamba mteja yoyote ambaye ana kadi ya Union Pay, Mastercard ama Visa anapotembelea ATM za NBC anaweza kupata nafasi ya kushinda zawadi kemkem pale ambako anafanya miamala kwenye ATM zetu. Na kampeni yetu ni kwa ajili ya wateja wa Dar es Salaam pamoja na Pwani. Pwani nikimaanisha Kibaha, lakini pia Mkuranga ambako tuna ATM ya NBC pale. Kwa hiyo mteja yoyote yule, haijalishi kama ana account NBC ama hana account NBC, ama ana ATM card ya NBC ama hana ATM card ya NBC, anaweza akawa na ATM card ya benki nyingine, lakini akiwa ametumia ATM ya NBC yoyote ile ambayo iko kwenye matawi yetu ama ambayo iko remotely katika maeneo mengine, anaweza kupata nafasi ya kujishindia zawadi.
Mm. Mm.
Sasa tumsikilize ndugu yangu hapa. Sasa utaratibu wa kupata hizi zawadi unakuwaje? Ni kwamba ukienda na zawadi tumeona hapa hizi mnazotoa za jezi sijui na nini na nini.
Na zawadi ni zipi pia? Ah.
Lakini sasa mtu akienda pale kutoa pesa ni kwamba ikishatoka pesa inatoka na hiyo zawadi ama inakuwaje?
Mm.
Hebu tufafanulie.
Okay, labda nielezee. Kwanza nizitaje zawadi.
Ndio.
Tuna jezi, tuna mipira, lakini pia tuna tiketi kwa ajili ya kutazama mechi za NBC Premier League. Kama ulivyotutambulisha kwamba ni wadhamini, hatujaacha kuendelea kuwafurahisha Watanzania, tunawapa
Mm.
Kabisa.
pia tiketi. Lakini pia tuna kofia. Na utaratibu wa kuzipata hizi zawadi ni rahisi tu. Mteja anatembelea ATM yoyote ya NBC iliyopo Dar es Salaam na Pwani, anafanya muamala wowote. Anaweza kaangalia salio au anaweza akatoa pesa. Lakini pia kuna uwezo wa kudeposit, kuweka hela kwenye akaunti yako kwa ATM zilizopo matawini.
Mm.
Akishafanya muamala, baadaye kuna risiti inatoka. Risiti ikitoka, anatakiwa ageuze nyuma, aangalie amejishindia zawadi gani kati ya hizo ambazo nimezitaja.
Mm.
Na kama alivyoelezea dada Irene hapa kwamba sio wateja wa NBC pekee, ni mteja yeyote ambaye anamiliki kadi ya benki. Hivi sasa anaweza akatembelea ATM ya NBC na akafanya muamala na kuangalia kama amejishindia.
Mhm. Sasa uhakika wa kupata upo au anaweza pia akakosa?
Yes. Uhakika upo, lakini sio kila muamala atakaofanya una zawadi.
Eh. Mhm.
Kuna ambao ni wa kujishindia na kuna
Yes, kuna miamala ambayo ina zawadi, kuna risiti.
sema ni kama bahati, itakuwa ni kama bahati sio?
Yes, ni kama bahati.
Mhm. Akishinda anafanyaje na ile risiti yake?
Akishinda anatembelea tawi lolote la NBC lililopo karibu yake na anapewa zawadi yake.
Mhm. Umesema
Yes, lakini kwenye upande wa tiketi atapewa siku ya mechi.
mm.
Akishinda tiketi leo kwenye ATM, Mechi inayofuata ndo anakuwa amequalify kuingia kwenye hiyo mechi. Kwa hiyo akifika mlangoni anafika na ile risiti, mlangoni pale atapewa tiketi yake na kuingia kwenye.
Lakini kaka, hiyo kwenye kufuata zawadi anaweza kawa amejishindia kofia. Sasa nauli ya kutoka pale paka kwenye tawi ikawa ni kubwa.
It's convenience, ndio maana tunampa uhuru mteja aweze kwenda branch yoyote ambayo
Popote.
Aha.
yuko karibu, na kama yuko busy kwa wakati huo anaweza akatunza risiti yake akaenda muda ambao
Wakati mwingine.
Wakati mwingine.
atakuwa na wakati. Yes.
Na muda wa hiyo fursa ni muda gani?
Kampeni hii.
Kampeni yetu so far ni ya mwezi mmoja, lakini tuna possibility ya kuongeza tena.
Ndio. Ambayo imeanza lini na inaisha lini?
Imeanza Ijumaa, itaisha tarehe 25 mwezi wa 4.
Sawa sawa.
Mmesema nafasi hii ni kwa wale ambao wako huko Pwani na Dar es Salaam. Vipi maeneo mengine huko? Unao wanajiuliza watapata vipi nafasi hiyo, lini?
Tutawafikia. Tuko katika kampeni ya kutaka kusogeza huduma karibu na wateja wetu, haijalishi wako maeneo gani.
Ndio.
Tumeanza na Dar es Salaam na Pwani, lakini taratibu tutawafikia na wateja wetu ambao wako katika maeneo mengine. Kwa hiyo wasijione kama tumewaacha, tupo njiani tunakuja. Twiga anawakaribia siku za karibuni.
Twiga anakaribia.
Yes.
Haya, kwa sababu pia mnazungumza hili si tu kwa wateja wenu kama ambavyo umetueleza, mtu yote ambaye anatumia ATM hizi ana nafasi hiyo. Kwa ujumla, nini ambacho mnawapa kama ujumbe sasa kuhusiana na hili?
Kwanza kabisa tunazidi kuwasisitiza wateja wetu kwamba tunawajali na ndio maana tunakuja na kampeni kama hizi ili kuwasogezea huduma karibu, lakini pia ili kutambua mchango wao kwetu sisi, kwa sababu NBC isingekuwepo kama wateja wetu wasingekuwepo. Kwa hiyo tunawaomba waendelee kutumia huduma zetu, lakini pia watutembelee kwa huduma nyingine zaidi. Wale ambao sio wateja wetu bado tunawakaribisha. Tuna akaunti mbalimbali ambazo zinaanzia kuanzia watoto wadogo mpaka kwa watu wazima, wafanyabiashara wakubwa mpaka wafanyabiashara wadogo. Tupo kwa ajili ya wateja wetu wote. Kwa hiyo tunawakaribisha na waendelee kutumia huduma zetu.
Naam, shukran sana.
Haya, asante sana, shukrani sana. Mara ya mwisho unajua tulikuwa na NBC hapa, kulikuwa na kampeni nyingine pia na hamasa ambazo zilikuwa zinafanyika.
Asanteni sana.
Mfano nakumbuka kwa wanafanya kuvutia wananchi waje wawekeze kwenye hati fungani.
Twiga Bond.
Vipi mwitikio ulikuwaje?
Mwitikio ulikuwa mzuri sana kiasi kwamba hatukutegemea kwanza kwamba tungepata mwitikio mkubwa namna hiyo. Inaonyesha tu ni kwa namna gani wateja wetu jinsi ambavyo wako wana imani na NBC. Tulipata mwitikio mkubwa mno mno mno.
Na bado watu wana fursa ya kufanya hivyo?
Kwa sasa hapana, ila pale ambapo nafasi itafunguliwa wataweza kununua kutoka kwa wale ambao walikuwa wamesha invest katika wakati ule. Yes.
Sasa.
Asanteni sana, tunawatakia pia majukumu mema.
Asante sana.
Tunashukuru sana.
Wadhamini wa ligi ghali zaidi kuwahi kutokea Tanzania.
NBC Premier League.
Ligi bora. Bana, karibuni tena. Nyie mkisikia kuja karibuni sana.
Tunashukuru sana.
Unajua ujio wenu sema, unajua ile mgeni njoo mwenyeji apone. Sasa wageni ambao wakija mwenyeji anapona ndo.
Asante sana. Na ndivyo ambavyo tunahitimisha hivi kwa sasa.
Sio kaomba buku ya karibu.
Nikupe asante sana. Tunahitimisha hivi kwa sasa. Tutarejea kuendelea nawe. Tulikuwa hapa na Irene Peter ambaye ni meneja huduma za jamii kutoka NBC, lakini tulikuwa pia na Ambindwile Kabuka ambaye ni mtaalamu.
Azam TV, burudani kwa wote.